Hamna, ni uongo, ni uongo, hamna. Hivi kweli kama angekuwa anafanya za biashara, mama yake angekuwa anaishi huku, tungekuwa na maisha magumu. Kwa nini wamemsingizia kitu kikubwa hivyo? Hamna jamani, tunajua serikali ndio itatusaidia, itakuwa pamoja na sisi, mume wangu apate haki yake. Sikutegemea kama mambo yanaweza yakabadilika, yaani mambo yanageuka eh. Mume wangu kauza madawa wapi? Saa ngapi? Eti amekimbia akaanguka tu akafa, wakati wamempiga. Mume wangu alikuwa hana tatizo lolote, alikuwa hana ugonjwa wowote, hawezi akaanguka tu akafa. Wanachukua maisha yao afu bado wanageuza. Kwa nini wasiseme tu ukweli? Kwa nini wasimsaidie akapata haki yake akapumzika kwa amani? Mume wangu alikuwa ni fundi, alikuwa anatengeneza simu, alikuwa anatengeneza laptop. Ofisi yake inajulikana, kila mtu anamfahamu. Sio mkorofi, hana ubaya na mtu. Kwa nini wamsingizie kitu kikubwa hivyo? Kwa sababu amelala, hawezi kujitetea, kwa sababu wamemuua, wanajua hawezi kuongea. Hajawahi, hajawahi. Kwa nini wamsingizie kitu kikubwa, wakati nilijua serikali ndio itatusaidia, serikali ndio itatupa haki, haki ya mume wangu, haki ya watoto wangu. Kwa nini wanatufanyia hivi? Rais wangu nisaidie, tuma hata watu wachunguzi wale wa juu waje wachunguze kesi ya mume wangu. Wewe ni mwanamke mwenzangu, nadhani maumivu unayoyapitia mimi unayajua, unayajua. Nisaidie haki ya mume wangu ipatikane, nisaidie haki ya watoto wangu ipatikane. Watoto wawili na bado na mimba, hii mimba nitaifanyaje mimi? Kwa nini wananifanyia hivi? Ah, jamani, mwanangu mkubwa ni mgonjwa, anaumwa kila siku, anaumwa hospitali. Yeye ndo alikuwa tegemezi, yeye ndo alikuwa msaada wetu. Mtoto wangu mkubwa ana sikoseli, kila siku naenda Bugando. Tawaleaje hawa watoto? Alafu bado wanapindisha, wanampa kesi ambayo alikuwa hata hafanyi. Kwa ajili wasiseme ukweli. Serikali jamani, sisi ni raia, sisi tunawaamini nyie. Kwa nini mnanifanyia hivi? Mnanifanyia hivi? Mume wangu auze madawa kweli? Hajawahi, hajawahi hata kufikiria, hajawahi. Nimeishi naye miaka mingi.
Mlango wake na wa kwangu yani tumepakana tu, sijawahi kumsikia kijana anauza madawa ya kulevya wala anafanyaje. Ni fundi simu, anachoma na memory, anachoma miziki, sijawahi kumsikia. Lakini sasa nikasikitika, nikaambiwa kijana amekufa, ndio nikufuatilia, ndio nasema kwamba eti alikuwa anauza madawa ya kulevya. Kwa kifupi, huyu kijana sijawahi kumuona wala kumsikia wala hajui kuongea na mtu wala kubishana na mtu. Akifika kwenye kazi yake amekaa, basi mama shikamoo, basi imetosha.
Sababu kila mtu anamjua hapa Mlimani. Leo hii wanasema anauza madawa ya kulevya. Mkubwa anatangaza, anakanusha, anasema eti alikuwa anahisiwa anauza madawa ya kulevya. Kwa kweli hicho kitendo sisi yaani akanusha hayo maneno aliyosema hivyo, akanusha. Sisi uongozi wetu tulichobaki sasa hivi tumesema tukitoka hapa sisi tunamwaga Babu Pono, tunaenda kituo cha Pamba, watuambie alikuwa anauza wapi madawa ya kulevya. Walisema wametumwa na mkuu wa kituo cha polisi, wametumwa kuja kukamata watu Mlimani. Wauza gongo wote huku juu Mlimani wanakamatwa. Wanawake wanafanya biashara zao wanakamatwa kila siku, zongoli na wote hao wanakamatwa, wanakuja wananyang'anya watu vitu. Tumechoka nao kwa wastani, polisi jamii tumewachoka mtaani, hatuwataki mtaani.